Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Naja tena mbele zako mpendwa msikilizaji, kama jinsi unavyoniona, ninayo furaha tele kwa sababu ni Mwenyezi Mungu anayeniwezesha ili tena nije kwenu na kipindi kingine ambacho ni cha ufunuo wa maandiko. Siku ya leo kama jinsi unavyoangalia kwenye tema yetu inahusu kwa nini wanajeshi waligawana nguo za Kristo. Na kabla sijaingia kwenye kipindi chenyewe, napenda kwanza kuongea mambo fulani ambayo yanaendelea kwenye mafundisho ambayo ninayoyafanya kwa kila watu ambao wana maoni yao. Ni vizuri wapendwa, naamini kwamba kuna baadhi ambao wanaendelea kusoma comment ambazo zinaendelea, na mimi napata muda kidogo wa kusoma, lakini naomba radhi kidogo kutokana kwamba kuna comment za kutosha sana ambazo sijajibu, lakini nafikiria Mwenyezi Mungu akipenda labda kuwepo na kipindi ambacho kitahusu tu kujibu maswali, yaani maswali na majibu. Mwenyezi Mungu akiwezesha basi nitafanya, maana muda nao pia ndio tatizo, kwa sababu muda wa kutayarisha nao unaomba kweli. Unaweza ukafanya kipindi cha dakika 30 lakini itakuomba labda hata siku mbili mzima. Kwa hiyo ni muda tu. Kwa hiyo wapendwa, tuko pamoja na haya yote tunayafanya kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana naweza nikasema kitu fulani, unaweza ukasema unachukua siku mbili unatayarisha. Yeah, ni kweli. Kwa sababu ya nini? Maana mimi kuna jambo ambalo mimi najua ambalo Mwenyezi Mungu amenionyesha, ameniambia. Japo Mwenyezi Mungu hawezi kunionyesha hivi yeye mwenyewe. Lakini naweza nikakiongea, lazima niwe na vithibitisho pia. Kwa hiyo inatakiwa niingie kwenye maandiko ili niangalie, niwaambie kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu anapenda ili kieleweke, maana bila maandiko hamwezi mkaamini na hamwezi mkakubali ikiwa ni ukweli. Maana kuna mambo mengine ambayo naweza nikaongea bila hata kutumia maandiko na ni kweli, lakini lazima tuthibitishe ndani ya maandiko, na inaomba pia kuandaa, kutafuta iko wapi, ni hapa na hapa na hapa, ili mpate kuelewa kweli kweli haya tunayoongea kwamba ni ukweli. Na kwa wale wengine ambao wananitusi, wengine wananiita majina ya ajabu, wengine kwamba mimi sijui akili yangu imeenda wapi na vingine, haya yote mnajisumbua bure. Maana unaweza ukatusi, utatusi, utatusi, utachoka. Maana haita kwa wakati unapotusi tena unanipatia nguvu za kuendelea vizuri. Kwa hiyo haina shida, maana hata Kristo walimtusi, walimwambia kwamba yeye ana pepo ya Beelzebul. Sasa ilimfanya nini? Ilisababisha yeye aache kuhubiri, aanze kufundisha? Kuna kitu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amepanga kitu fulani, lazima kipite tu. Kwa hiyo mtajisumbua tu bure ndugu zangu. Na nyinyi ambao mnanipatia moyo, nasema kwamba Mwenyezi Mungu yule ambaye mimi naamini wa kweli, Mungu aliyeumba mbingu hii na dunia, azidi kuwazidishia, azidi kuwapatia ufahamu na azidi kuwafungua zaidi sana, mpate kuelewa na zaidi, ili siku moja na nyinyi mpate pumziko ambalo ni la muhimu, ambalo ni nzuri, ambalo tunategemea kila wakati. Na wale ndugu zangu ambao bado wangali na maswali mbalimbali, ambao wanapenda kujua kweli, kwa sababu kuna wengine ambao wanauliza maswali kwa sababu wanapenda kujua. Pole pole ndugu zangu, kila kitu kitakuja vizuri. Yaani kila kipindi ambacho tutakuwa tunatoa, jibu zitakuwa zinatokea tu kwenye vipindi mbalimbali. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tunaenda pole pole, mambo ni mengi zaidi sana. Na swali ni nyingi tu. Hiyo inajulikana. Wapendwa, kwa hiyo pole pole tu mambo yote tutaenda kuyamaliza pole pole, pole pole, pole pole. Kwa hiyo hicho nilipenda tu kuonyesha kidogo. Tunaingia sasa kwenye mada yetu, kwa nini wanajeshi waligawanya nguo za Kristo. Naamini kwamba tunataka kuingia sijui ni mwezi wa 4 ndio tunaingia kwenye kile kipindi cha kifo cha Yesu as a Kristo ambaye aliuliwa, alikufa kwa ajili ya kuokoa wanadamu kama kisi watu wanavyosema na maandiko yanavyosema. Lakini kabla ya hapo kuna jambo ambalo mimi mwenyewe na Mwenyezi Mungu anapenda kuonyesha ni kitu gani ambacho kilimsababisha Kristo, aidha kilichosababisha wanajeshi wale kwenye mti kule Golgotha wachukue nguo za Kristo wazigawe. Kwa nini? Ikiwa walimchukulia Kristo kama vile sijui mwizi, sijui kama mtu ambaye anapotosha na vingine. Sasa ikiwa mtu anapotosha, ikiwa mtu ni mwizi, kwa nini mavazi yake yanaweza kuwa yanaonekana kwamba ni muhimu wayachukue aidha namna gani? Zaidi sana ni mavazi yapi ambayo Kristo aliyokuwa akiyavaa? Maana tunapochunguza, tunapoangalia kwenye mitandao na hizi filamu ambazo walituletea wanaojiita mashahidi wa Yehova na filamu zingine tu za wazungu ambao wametengeneza kuhusiana na Kristo wao, hivi ndivyo wanavyoonyesha kwamba Kristo alikuwa akivaa hivi. Unapoangalia ni kikanzu sijui Na viatu ambavyo ni vile vya kurundumu wanaita kwetu lugha yetu kwamba ni mkalabanda. Vile viatu ambavyo ndugu zangu wa Masai wanatengeneza vizuri vizuri, sijui muangalie vizuri. Na unapoangalia hapa kweli kweli, hili kanzu lenyewe ikiwa ndio hili kama hii aina ambayo alikuwa nayo, haitamaniki hata kupigiwa hata kura. Lakini kwa nini wanajeshi walichukua waji wakasema kwamba hapana, sisi lazima tuchukue kabisa, tuchukue hizo, wakagawana manguo. Na unapoangalia hapa ndugu zangu, tunaona kwenye filamu, kwenye picha mbalimbali za Kristo, wanaonyesha kwamba Kristo yeye anavaa tu ni kanzu kanzu tu. Yaani ni kanzu tu. Kanzu tu, yaani yeye ni mwanaume wa kanzu kanzu tu. Lakini je, hayo ndio yaliyokuwa mavazi yake tu? Maana tunaposoma maandiko yanasema kwamba waligawana nguo zake Kristo. Na hizo nguo ambao walizigawana kulikuwa wanajeshi wanne. Cha kwanza walifanya fungo nne, wakagawana, kila mtu akapata fungu lake kwa wanajeshi wanne. Sasa Kristo alikuwa na nguo ngapi? Cha pili, ikiwa na kanzu yake ambao walisema kwamba hatutaikata, hatutaitupa, hatuta vingine, basi tupige kura mtu mmoja uibebe. Ndivyo walivyofanya, wakabeba. Sasa kwa nini wanatuonyesha tu kanzu? Ni mavazi yapi ambayo Kristo alikuwa akiyavaa? Na kwa nini wanajeshi waliamua kugawana manguo, aidha nguo za Kristo wazigawe, kila mtu achukue? Kwani yalikuwa namna gani? Kama jinsi nilivyokuambia mpendwa msikilizaji, ni kwamba walio wengi wanatuonyesha kwamba haya ndiyo mavazi ambayo Kristo aliyokuwa akiyavaa hicho kipindi. Na wengine wanasema kwamba Kristo alikuwa masikini, kwamba Kristo hakuwa na pesa, kwamba Kristo yeye maisha yake kweli kweli yalikuwa ya unyonge unyonge, aidha mwana kondoo, si ndio hivyo. Ikiwa mtu ni wa Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na pesa, yeye anatakiwa tu kusaidiwa, tuseme vitu kama hivyo. Lakini ufunuo ni kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda mpate kuelewa na mjue ni nini kilichosababisha hao wanajeshi wagawe, aidha wachukue vazi za Kristo, aidha nguo za Kristo na wafanye wazigawe, kila mtu achukue za kwake. Jibu ni kwamba ni kwa sababu hizo nguo ambazo Kristo alizokuwa akizivaa zilikuwa nguo za bei kali. Kristo alikuwa anavaa nguo za bei kali. Narudilia tena na kaza maneno. Kristo ambaye wanasema kwamba sijui alikuwa masikini aidha namna gani, kwamba alikuwa anakivaa tu kikanzu tu anakivaa naenda, huo ni uongo tu mtupu. Kweli sijakataa kwamba hakuwa anavaa kanzu, alikuwa anavaa kanzu, lakini sio tu hilo ndilo vazi lake ambalo alikuwa akilivaa. Na hilo kanzu sio kanzu ambalo ni kama jinsi mnavyoangalia hivi wanavyotuandikia hapo, kwa wanavyoonyesha hapo kwamba ndio kanzu ambayo alikuwa, aina ya kanzu ambayo alikuwa anavaa sio hii. Tutaenda kuangalia pamoja ndani ya maandiko kuonyesha mavazi ambayo Kristo aliyokuwa akiyavaa, na itakuwa kudhibitisha kwamba kwelikweli nguo aidha mavazi ambayo Kristo alikuwa akiyavaa sio mavazi ambayo kila mtu wa hivi hivi anaweza akazipata. Hapana, zilikuwa zenye thamani ya hali ya juu kiroho na kimwili pia, za kupendeza kwa macho. Kwa hiyo hayo tutaenda kudhibitisha ndani ya maandiko. Na ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na hiyo Mithali 25:2 nasema kwamba utukufu wa Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Kuchunguza ni vizuri, wapendwa wasikilizaji. Na Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema kwamba mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali aliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu anaendelea kuongea katika Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makuu magumu tena usiyoyajua. Kwenye kipindi hiki mambo msiyoyajua ni kuhusiana na mavazi ambayo Kristo aliyokuwa akiyavaa. Wengi wanasema kwamba alikuwa masikini, alikuwa avae vizuri, ni kanzu tu, lakini tutaenda kuonyesha ni nguo zipi ambazo Kristo alizokuwa akizivaa. Na sote tunajua kwamba kuna kipindi ambacho kimepita, ambacho kiliwahi kupita, ambacho nimetumika hapa, ambacho tunaweza ukakipata. Nilikuonyesha kwamba Kristo si wa ukoo wa Daudi, aidha wa sijui wa nani wa Yuda, hapana. Yeye ni wa ukoo wa Lawi. Na tunajua kwamba Walawi ni makuhani. Kwa hiyo Kristo alikuwa kuhani. Yeye atakaye kubisha sijui anaweza kabisha namna gani. Kristo alikuwa kuhani, ambaye ni kuhani aliyekuwa tofauti na makuhani wengine wote ambao waliwahi kutokea. Kwa hiyo Kristo alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo tutaenda kuangalia mavazi ya wakuhani, aidha makuhani walikuwa wakivaa namna gani. Kwa hiyo kupitia mavazi ambayo makuhani walikuwa tayari tutapata picha ni nguo zipi ambazo Kristo alizokuwa akivaa. Kwa hiyo nawasukuma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 28 mstari wa kwanza ambaye inasema hivi: Nawe umlete Haruni ndugu yako. Hapa malaika anaongea na Musa. Nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Hapa Musa anaambiwa kwamba alete Haruni, naye Haruni aje na wanaye, kwa sababu Haruni alikuwa na vijana wake ambao walitakiwa kutumika kazi ya ukuhani. Kwa sababu kazi ya ukuhani, mpendwa msikilizaji, haikuwekewa kila mtu, hapana. Ingawa kila mtu anajiita kwamba yeye ni kuhani, tunavyoona sehemu mbalimbali duniani makuhani ni wanajaa hivi, lakini waulize kweli, nyinyi ni wa kabila la Lawi? Sio hivyo. Hilo sio swala zaidi sana, maana wengine watasema kwamba hatujui, maana mambo yote ambayo yamevurugika hayajulikani wanani ndio wanani. Kwa hiyo hilo silo swala ambalo tutaongelea zaidi sana. Kwa hiyo ilitakiwa kwamba waje wafanye kazi ya Mwenyezi Mungu, na hiyo kazi ambayo wataifanya walitakiwa wawe tofauti na wana Israeli, wana wa Israeli wawe tofauti, kuwa utofauti kidogo kuhusiana na mavazi, kuhusiana na mengine, namna ya kufanya kazi. Sio Waisraeli wote ambao walitakiwa kufanya hilo jambo. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliwatenga tofauti na wenzao. Sijui kama inaeleweka. Na ndio maana unaposhuka kwenye Kutoka sura yake 28 mstari wa 2 inasema hivi: utamshonea ndugu yako Haruni mavazi matakatifu ili apate kuonekana mwenye utukufu na nzuri. Kwa hiyo nguo ambazo alitakiwa kuvaa aweze kushonewa yeye Haruni hazikuwa nguo ambazo ni za hivi hivi ambazo tunatafuta tu fundi cherehani anafanya nani jinsi anavyoelewa yeye mwenyewe anafanya jinsi unavyopenda, hapana. Lakini maandiko yanaonyesha pia kwamba ni Mwenyezi Mungu aliyemuagiza, aliyemwambia Musa kile ambacho atakachofanya. Mwenyezi Mungu alihakikisha kwamba anatafuta mafundi ambao wamejawa Roho Mtakatifu ili kutengeneza hizo nguo za makuhani. Hayo tutaenda kuyathibitisha ndani ya maandiko. Na wanasema hapa hizo nguo ambazo Haruni na wanaye walitakiwa kuzipata ni nguo ambazo zilikuwa yani zitengenezwe kwa kuonyesha utukufu na uzuri. Yani uzuri wa nguo zenyewe na zionyeshe kweli kweli kwamba zina utukufu. Kwa hiyo wale ambao walitakiwa kutengeneza hizo nguo sio watu wa hivi hivi, lakini walikuwa watu ambao wanajazwa Roho Mtakatifu ili waende kutengeneza hizo nguo. Na kwenye Kutoka 28 mstari wake wa 3 inasema hivi: nawe utawaambia watu wote, ndio hivyo, wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani. Kwa hiyo mafundi wote ambao walitakiwa kutengeneza mavazi ya Haruni na wanaye kwa ajili ya ukuhani, wao walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu na Mwenyezi Mungu ili waende kushona hizo nguo. Zetu sisi zinashonwa tu, ambao wanavuta bangi, sijui wanavuta sijui sigareti, anaendelea kushona, hakuna shida. Sisi si makuhani. Lakini hizi ni tofauti, zilikuwa zikishonwa na watu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu, ndiye anayewaongoza ili washone vizuri. Nafikiri hilo linaeleweka vizuri. Unaona mpendwa, naweza nikakupatia mfano. Unaona yale mavazi ya huyu anayejiita Papa wa huko Vatican. Unaona yale mavazi meupe anayoyavaa, yale mavazi ambayo unaona ya meupe, ile kanzu sijui nyeupe ile. Nitakupatia mfano ujue kwanza. Unajua thamani ya zile nguo? Thamani ya nguo moja kama ile ni zaidi ya 100,000 euro. Plus de 100,000 euro. Zaidi ya 100,000. 100,000 euro zaidi ile nguo. Na sio kila mtu ambaye anazishona tu kama hivi, kwamba ni kila mtu tu anapewa ashonee sijui upapa wao Francis aweza mapapa ambao wamepita kwamba ashone hivi, hapana. Lakini sijamaanisha kwamba wao wanaoshona kwamba wana Roho Mtakatifu na kwamba wenyewe yule ambaye anajiita kwamba ni papa kwamba anaongoza, yani ni mtu wa Mwenyezi Mungu, wanafanya kopi, wanakopi mambo ambayo yalikuwa hapo awali.
Hicho kieleweke vizuri. Huo ni mfano tu ambao napenda kuambia. Sasa ikiwa kipindi hiki tunajua kwamba hawa kina baba wanavaa mavazi ambayo ni ya namna hiyo, wanashonewa na watu ambao hata Roho Mtakatifu hawana. Sasa ilikuwaje sasa katika kipindi cha Haruni na kipindi cha Kristo? Mavazi yalikuwa ya namna gani? Maana hicho kipindi dhahabu na nini ilikuwa ni kawaida, eh? Ndio inajenga manyumba na mambo mengine. Mnajua hayo, siwezi nikawaeleza. Mnajua sasa thamani ambayo ilikuwa ya hayo mavazi ambayo walikuwa wanayavaa katika kipindi hicho. Kwa hiyo inawapatia tu picha kidogo kuonyesha namna gani mambo hayo yalivyokuwa kuhusiana na mavazi. Kwenye mstari wa 8, mstari wa 4 Kutoka 28 mstari wa 4 hadi 5 nasema hivi: waambie wamtengenezee vitu vifuatavyo. Sasa hapa wanaanza kutaja ni nini watakachokiweka kwenye nguo hizo, aidha zitashonwa namna gani. Kifuko cha kifuani, kizibao, kanzu, joho iliyo nakishiwa, Kiswahili kigumu, kilemba na mshipi. Haruni nduguyo na wanawe watayavaa ili wanitumikie kama makuhani. Hao mafundi yao watatumia sufu ya rangi ya bluu, sufu ya rangi ya bluu, zambarau na nyekundu, na nyuzi za dhahabu na kitani safi iliyosokotwa. Mnaona nyuzi ambazo zinashona hayo mavazi. Nyote mnaweza mkasoma kwenye Kutoka 28:4 hadi 5. Na hicho ndicho kinachosababisha, wapendwa wasikilizaji, kama jinsi nilivyosoma hapa. Mnapoangalia pale Vatican, mnaona kuna wakardinali, kuna maaskofu, kuna hao wengine, la kila watu wana aina yao ya mavazi. Utakuta hao wana rangi ya zambarau, wengine nyekundu, wengine nyeupe. Mnafikiria yote yanatokea wapi? Yanatokea hapa. Yaani wanakopi tu taifa lake Mwenyezi Mungu, wakopi, wafanye kopi. Hakuna tofauti. Walijua historia, wakakopi, wakaanza kufanya. Haijamaanisha kwamba wanafanya hivyo kwamba wako sahihi. Hapana. Kitu cha ambacho naweza nikakwambia, maana sote tunamwabudu Mwenyezi Mungu na tunaangalia jinsi ulimwengu inavyoendelea. Wiki iliyopita hapa kwetu Uholanzi walitupatia, yani tumepata katika taarifa mbalimbali ripoti ambayo imetoka huko Vatican ya kusikitisha kwa wale ambao wasiojua. Mimi haiwezi kunitisha, aweza sijui sio kutisha kusema kwamba oh, ni hivi, maana ninajua kwamba 80% ya wale wote ambao wanatumika katika ule upango wa ndani wa Vatican ni mashoga. Hiyo ni nani ripoti ambayo imetolewa, iko hewani Uholanzi mzima, wale ambao wanasoma nani taarifa wanaisoma. Ipo 80% za wale mnaowaona pale, kila mtu anaye mume wake, yani wanaume wawili hivyo wapo. Wengine wanaenda kukodi tu, wanawatumia kwa muda alafu wanarudia. Hivyo ndivyo ilivyo. Hii nasema ni ripoti ambayo imetolewa. Na huyu jamaa aliyefanya uchunguzi alienda hadi Vatican. Aliingia ndani katika ule upango, alifanya mazungumzo na watu pale, na wale maaskofu na wengine wote wanamwambia kila kitu wazi. Na akasema kwamba mapapa 4 baada ya huyu ambaye yupo, wote 4 walikuwa hivyo hivyo mashoga. Sio mimi ndio nasema, na ni wenyewe, na ni hivyo, ni kweli, najua. Hilo inajulikana, sio kwamba tunafanya hivi. Wale walio nani sijui wa kanisa la Katoliki, nyinyi ndugu zangu weusi ambao mko huko, mnapoambiwa hivi unafikiri mnapenda kutuvamia sijui sisi. Mimi sina muda wa kutetea dini yoyote, maana hakuna dini inayofanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hii nasema tena, narudilia, zote zimezorota, zimekufa. Nyinyi mlio huko ndio mnafikiri kwamba mambo yanaenda vizuri, lakini fikeni huku, mambo yanayotokea huku, mkiambiwa mwezi mkakubali. Mara ni vigumu zaidi sana kuamini na sisi watu weusi. Jinsi ninavyoongea hapa, maana mimi ni mweusi kama jinsi ndugu yangu na ndugu fulani ambaye amefanya comments kuambia wale wanaonitusi na vingine kusema kwamba ingekuwa labda ni mzungu anayetoa haya maneno haya, kungekuwa yani wengi weusi wengi wangeamuka.
Na wangekubali. Lakini kwa sababu ni mimi mweusi wenzao, na kama jinsi wanavyosema nabii hana heshima kwao, na zaidi sana sisi weusi, ikiwa mtu hajui chochote na anaposikia kitu kingine ambacho ni cha mpya kwake, anachukulia huyo mtu ni mwongo. Na haya ndio matatizo ambayo tuko nayo sisi watu weusi, hatuchunguzi. Matusi yapo sana, lakini hakuna hata maandiko. Mtu ikiwa hujui chochote, au usiseme haraka kwamba ni kosa, huyu ni pepo ambaye inamsukuma. Ngojea kwanza, wewe unayesema hivi, ni pepo gani inayokusukuma? Unayenitusi wewe, unayosema kwamba wewe unanitusi, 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 unaongozwa na roho gani? Moja kwa moja, hata Kristo mbele ya shetani hakuwahi kumtusi shetani. Angelikuwa kumtusi wakati alipoomba baada ya siku 40, shetani akaja kumjaribu. Lakini nyote mnaweza mkasoma majibu ambayo Kristo aliyatoa. Kwa sababu ni kiumbe cha kiroho. Kristo ni mtu wa kiroho na shetani pia ni kiumbe cha kiroho. Wote waliumbwa huko huko. Kwa hiyo hawawezi wakatusiana. Aliye na jambo la mwisho ni Mwenyezi Mungu. Ni yeye ndiye aliye na hukumu. Ni yeye ndiye atakaye hukumu. Sio vizuri kutusi mtu mwingine. Ikiwa wewe hujajua kitu ambacho kipo, usiwe haraka kutusi, maana haya mambo mnayoyafanya kwa wakati huu mtajihisi aibu baada ya siku kadhaa ambazo zinakuja huko. Hii nawaambia mwache hivyo, mnaweza mkapata aibu tu, hata kutokuongea, mnajificha hivi. Mtaanza mnasikiliza sasa mafundisho kwenye vyumba vyenu huko. Sio vizuri. Ikiwa ulikuwa umefunzwa kitu fulani ambacho ni hiki, na mtu mwingine anakuja kukuambia kitu kingine ambacho bado hajawahi kuchunguza tu. Chukua muda wa kuchunguza tu, na usichunguze kwa kutumia akili yako, maana ukitumia busara yako, mpendwa msikilizaji, hautafaulu, hautafanikisha. Huu ni ushauri tu nyinyi kama vile ndugu zangu. Kwa hiyo hiyo ripoti ilitoka huko Vatican, na hiyo inajulikana kwa sababu tunajua kila kitu. Mimi niko hapa na wapendwa ndugu zangu, najua kila kitu kuhusiana na ile sehemu ambayo mnafikiri kwamba mambo ambayo yanayotokea pale ni ya kweli. Hata wenyewe wakati wa kuchagua huyu anayeitwa kwamba ni papa huyu, mambo gani ambayo yalipita? Nyote mnajua historia, mambo gani ambayo yamepita hapo kwa uchaguzi uliofanyika pale. Nyinyi mnaosema kwamba mnajua mambo yote, mnanitusi kwamba mimi sijui kitu. Mnaweza mkasema kitu ambacho kilitokea. Hayo mambo yanapita. Kwa hiyo wanaposhona, alafu wanapofanya sijui nao pia wanavaa za zambarau, nyekundu, nyeupe ili kuiga yale ambayo yameandikwa katika kitabu cha Kutoka. Haijamaanisha kwamba wanafanya hivi kwamba ni wa kweli. Wanakopi tu. Yaani wanavaa zile nguo, lakini sio kwamba zile nguo ni takatifu, aidha ndani yao kwamba ni utakatifu humo. Hakuna chochote pale, yani ni wanashindwa na bure. Yaani wanashindwa hata na sifuri, kwa sababu sifuri pia ni hesabu. Yeah, inaingia katika hesabu. Kwa hiyo wanashindwa hata na zero. Siko hapo zaidi sana, nilipenda kuwaonyesha kwamba yale mambo ambayo yameandikwa hapa wengine wanakopi, wanafanya hivyo. Na sio tu hao wanaosema kwamba wao wa Vatican, pia hata wanasiasa, hata kwenye shule mbalimbali, hata kwa wafanyakazi mbalimbali, utakuta kuna sehemu ambapo wafanyakazi wanatakiwa kuwa na nguo za aina hii. Kwa mfano, kwenye ndege, kwenye hospitali, utakuta wao ni white white, wanavaa hizo za hivyo. Haya yote as wa president, as sijui mavazi ya marais wanavaa hivi, sijui wafalme wanavaa hivi. Haya yote yalitokana kwa ajili hapa, kwa hiyo kuwepo tofauti kati ya hao watu na taifa ambalo lipo. Yaani utofauti kwanza wa watu wale na watu wengine tuseme, kwa mavazi, kwa sababu mavazi ya mtu yanaweza yakamuonyesha namna gani alivyo. Ukivaa wanajua kwamba huyu ni mtu wa mechanic. Ukivaa huyu ni mtu wa financial administration. Ukivaa hivyo wanajua huyu jamaa huyu anatumika kwenye mabarabara huko. Huyu ni wa kufanya usafi. Kutokana tu na mavazi inaweza ikakuonyesha wewe ni nani, aidha unatumika kazi gani. Na ndivyo ilivyokuwa katika kipindi cha makuhani hawa ambao ni Waaruni, waliambiwa wavae, aidha watengenezewe nguo ambazo ziko namna hii, kama jinsi tulivyosoma. Sasa nilimwambia kwamba Kristo, na ndio maana nawaambia kwamba Kristo alikuwa akivaa mavazi ambayo ni ya thamani zaidi, na ilikuwa ni mark. Sijui kama unasema mark, sijui mark as a merk mu Netherlands, as a mark mu Kifaransa.
alama fulani, nguo ambazo zina alama fulani. Kwa mfano wakati huu utakuta Gucci za Dolce Gabbana, hii DG. Hata kipindi kile walikuwa na hizo, hapana hizi za zenu za Dolce Gabbana na vingine, hapana. Kristo alikuwa anavaa nguo ambazo ni nzuri, na hilo ni jambo ambalo walifanya kugawa nguo zake, kwa sababu wanajua kwamba zilikuwa na thamani, sio tu kiroho, hata kimwili. Tunaenda bado tunaenda kuonyesha maandiko mbalimbali, maana nikisema hivi wengine bado hawajaridhika. Na kitu ambacho nitawaambia ni kwamba mnapochunguza haya mambo yote ya kuvaa mavazi hivi, mwe mnafikiri sisi watu weusi tunapenda kuvaa mavazi mazuri zaidi sana hata kama tuna njaa? Ni kutokana na nini? Ni kutokana na hilo jambo, kwa sababu sisi ni watu ambao ni wa thamani, tunapenda, yani tunapenda kuvaa, tunapenda vitu vya dhahabu, tuvae, tuone, yani tuwe vizuri, muonekano uwe mzuri. Na sio kwamba ni sisi ambao tumeanza hivyo, ni mambo ambayo yameanzwa tangu zamani, tangu awali. Nyinyi wenyewe mimi niko huku na mnajua namna gani wazungu wanavyovaa. Wazungu wanavaa, sisi nyumbani tulikuwa tunafikiri kwamba wakati wazungu wanapovaa hivi wanavaa vya ovyo ovyo, tusema wameshachoka na kuvaa. Hapana, sio kwamba wameshachoka na kuvaa, hawajui kuvaa tu. Hawajui kutafuta rangi hii ambayo ni nzuri. Mnaweza mkaenda nyote ndani ya duka, wewe unanunua sijui hata nguo ya euro 15 na hii pia ya euro 15 au ya 20 euro. Lakini utakuta ya kwako tena ndio inatamanika zaidi sana. Iko mzuri, alafu unapovaa unasema wow, ulinunua wapi? Na sote tumenunua katika duka moja. Lakini ujiulize kwa nini? Kwa sababu sisi tuna macho inaona ambayo yanaona tofauti na wengine na zingine rangi. Na ndio maana sisi vitu vyetu ambavyo tunavaa vya rangi rangi, kwa sababu wazungu huwa hawavai zaidi sana haya mavazi ambayo yanachanga changa marangi mbalimbali. Hapana. Ikiwa ni black iwe black tu, ikiwa ni black white, okay, wanavaa hivyo, nyeupe na nyeusi hivyo. Lakini sisi ni watu ambao tunavaa mavazi ambayo yana marangi marangi, yani ambayo inapendeza tu kwa kuonekana tu, inapendezesha tu macho. Lakini tatizo ni kwamba huku wao pia wameshajenga kwamba rangi hii ni ya wanaume, rangi hii ni ya wanawake, hii ni ya watoto, hii ni ya mashoga. Hiki ndio kitu ambacho kinasumbua watu wengine huku. Maana unapofika huku sisi tunaona wow, hii nguo natamani nivae hii, lakini unapoangalia rangi unasema, oh, wanasema kwamba hii rangi ni ya mashoga. Hii rangi ni ya watoto, hii za wanawake ya pinki na vingine. Lakini nyumbani kwetu sisi hatuna haja ya kuangalia hii ni rangi ya namna gani. Ile ambayo inapendeza mwili na vingine tunavaa hivyo tunaenda. Hivyo ndivyo ilivyo. Hayo mambo ni kupenda kuonyesha kwamba haya mambo ya Waafrika kuvaa, yani kiatu kiwe sawasawa na nguo ambazo amevaa, sijui nani, saa ambazo ni za dhahabu nini, sio jambo ambalo kwamba tunavamia, ni mambo yetu, ni historia yetu. Haya mambo yalikuwepo tangu awali, na Kristo alikuwa mtu ambaye alikuwa anavaa mavazi ya thamani. Ninasema tena na kaza maneno, tunayaongea yale tunayoyajua na yale tuliyoyaona tunayashuhudia. Utasema ulikuwepo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanatokea. Lakini watu wengine wanapochunguza wanaona kwamba ukiwa Mkristo au ukiwa mtu ambaye unamwamini Mwenyezi Mungu unatakiwa kuvaa, usivae mavazi ya kutisha ya mzuri sana na vingine mambo mengine. Yaani wewe unapaswa kuvaa tu yale mavazi ambayo ya inakuonyesha kwamba wewe ya unamwamini Mungu, unamtuliza, yani sijui unavaa mavazi ambayo yasiwe ya bei sana, isiwe ya chini sana, ya kadiri kama hivi watu wengi wanafikiri. Tutafika huko ndugu zangu, tutafika huko. Kitabu cha Zaburi sura ya 133 mstari wake wa kwanza hadi 2 inasema hivi: ni jambo zuri na la kupendeza sana ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri yatiririkayo kichwani mpaka kwenye ndevu zake Haruni, mpaka upindoni mwa vazi lake shingoni. Wapendwa, wanakuambia kwamba watu wanasema kwamba ili andiko ni zuri ambalo linasema ni vizuri ndugu kukaa kuwa pamoja kwa umoja, lakini hawapendi kuelewa ni nini maana ya ufunuo huu, ni nini maana ya Zaburi hii. Kweli ni vizuri ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Ni kwa umoja, ni pamoja kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu, Sio kwa ajili ya kukaa pamoja kwa ajili ya ushangingi, hapana. Nyote kwa furaha, kwa sababu neno ni lile ambalo mnagawa nyote kwa pamoja. Sasa na hilo neno hilo wanawaambia kwamba wakati mnapokuwa katika umoja kwa pamoja, ni sawa vile ni mafuta ambayo nashuka kutoka kwenye ndevu za Haruni zinazoenda moja kwa moja kwenye vazi ambalo alilo nalo. Nikupenda kuonyesha kwamba watu ambao wanaoishi katika neno lake Mwenyezi Mungu, hata mavazi ambayo wanayovaa nayo pia yana utukufu ambao ni wa hali ya juu. Maana kwa nini? Kwa sababu haya mafuta ambayo wanasema mafuta ni mfano wake Roho Mtakatifu. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unamwamini Mwenyezi Mungu, ambaye uko mtakatifu, naweza nikasema ujue kwamba kila kitu ambacho uko nacho ni kitakatifu. Popote pale utakapoweka mguu kunatakaswa. Chochote ambacho utagusa, hata kama kilikuwa kibaya, kitatakasika, tuseme kwa hiyo hali aiza nyingine. Hilo lieleweke vizuri. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba Kristo hakuwa masikini, hapana. Kristo alikuwa tajiri. Unapokumbuka wakati alipozaliwa walimletea nini? Dhahabu. Na sio kwamba labda ulikuwa dhahabu za kutosha, manemane, nyote mnaweza mkasoma hivyo. Sasa ikiwa mtoto ameanza kuzaliwa, ameanza kupewa vitu kama hivyo, huyu mtoto atakuwa namna gani? Hizi picha tunazoona kila wakati Kristo anatembea kwa mguu, anaenda huko na kakiatu ambacho ni wazi wazi na vingine, kakanzu huko na kasakozi sijui pembeni. Hiyo ndio picha ambayo watu wengi ambao ni Wakristo wa leo walio nayo moja kwa moja kusema kwamba Kristo alikuwa masikini. Kristo hawezi kuwa masikini, hakuwa masikini hata siku moja. Alikuwa vizuri, alikuwa na pesa. Unaposoma maandiko mnakuta kwamba Yuda ndiye aliyekuwa mchunga hazina. Walikuwa wanachunga nini? Pesa. Walikuwa wanachunga pesa, zilikuwa zinatoka wapi? Kwa hiyo tuwe makini katika kusoma maandiko na kujua yale ambayo ni ya kweli. Ninapoongea kuhusiana na mavazi, nashuka kwanza kwenye hao wanaojiita wachungaji, wa prophète, homme de Dieu inspiré, wa marechal apôtre, bishop. Hayo majina ambayo mnajua hao wote. Hawa jamaa walielewa kitu kidogo. Hawa walielewa kidogo kuhusiana na kitabu cha Kutoka. Utawakuta wanavaa vizuri. Wanavaa vizuri, wanavaa viatu ambavyo vinatisha kabisa unapoona wow. Koti sijui, saa wanaweka sijui macheni sijui. Yaani unawaona unasema wow. Sasa hilo linawakera walio wengi zaidi sana. Linawakera kwa nini? Wao tu ndio wanavaa vizuri, lakini waumini wao ni wanabaki chini, wako ni masikini tu. Kwa nini? Msishangazwe. Kitu cha kwanza walikopi. Mtu wa Mungu anatakiwa kuvaa vizuri. Hilo ni kweli. Lakini tatizo ni kwamba wao wanavaa, sio kwamba hizo pesa ambazo wanatumia wanazipata kwa aina moja ambayo si nzuri. Kwanza, kitu cha kwanza, wao kwanza wenyewe wako katika uongo. Cha pili, namna wanavyokusanya hizo pesa wanavikusanya kwa namna ambayo si nzuri, ambayo si sahihi. Sijui kama inaeleweka. Lakini tunaposema kwamba mtu ambaye anamtumikia Mungu, ambaye anaogopa Mungu wa kweli, anayejua ukweli kama huu, anapovaa anavaa. So, wengine wataniuliza sasa, mbona wewe hauvae vizuri? Ni nzuri hivi? Niko sawa hivi. Niko vizuri. Sina haja ya kuambiwa kwamba mimi ni mchungaji. Sasa sina hata haja. Na sipo, mimi si mchungaji. Mimi namwamini tu Mwenyezi Mungu na naongea kama jinsi Mwenyezi Mungu anapenda. Ninyi ni ndugu zangu. Mwenyezi Mungu anapenda na nyinyi mjue mambo mengi kupitia mimi. Basi hivyo tu. Wale watakao kubali wakubali, wakukataa wakatae. Hatuko hapa kwa ajili ya kusema kwamba hao hata labda watu watakimbia, haiza sijui. Mimi sina haja ya sadaka. Wengine wanasema kwamba unakosa kazi. Mimi nina kazi, natumika huku. Na siwezi kosa kutumika. Usifikiri kwamba nakosa kazi. Unapochunguza vizuri video zangu ambazo natumika usiku. Nazitumika usiku kwa sababu sina muda mchana. Natumika. Natumika ndugu zangu. Sio kwamba nalala tu niko huko hizi nakosa kazi.
Hii ni kazi ambayo kwa watu wengine unaweza ukailipiwa, kwa sababu nachukua masaa na masaa kwa ajili ya kuandaa kwanza, alafu nafanya tena shooting. Hii yote ni kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mwanadamu, hapana. Kwa hiyo msiniambie kwamba sina kazi, ni kazi ambayo naifanya hapa. Usifikiri kwamba ni mzaha. Na sio jambo ambalo ni la rahisi kwa haya mafundisho ambayo hujawahi kusikia popote pale. Wewe ndio uangalie kwenye wachungaji wako ambao wanatoa mafundisho. Ni hao watakuwa wa kwanza kuyapinga. Nilianza kusema katika mafundisho yangu ya kwanza kwamba najua watakuwa wa kwanza kupinga ni wale ambao ni wachungaji. Maana wakisikia mafundisho, aidha waumini wao wawaambie kwamba angalia, tunasikia kijana fulani ambaye anawika au sijui imani mcimbwa anawika wika kwa YouTube kusema kwamba oh, Kristo si Mungu na vingine hakuwa msalabani. Wao ndio watawaambia kwamba achana na wewe, ni msanzi, huyu ni antichrist, huyu ni mpinga Kristo, achana naye, huyu ni, kwa sababu wao wana mafundisho ambao wameshawahi kuwapatia waumini wao. Hicho nilianza kukisema. Na wengine ambao watanipinga zaidi ni wale ambao kweli ni Wakristo, wale walukole, wale yani Ukristo damu. Sote tulikuwa Wakristo, tulikuwa. Na Ukristo ni nini? Ukristo si dini. Nafurahia sana. Ukristo si dini. Watu wengi wanafikiri labda mtu anaposema kwamba Ukristo ni dini. Ukristo si dini, bali ni upatanisho tulio nao sisi na Kristo. Ndio Ukristo. Msifikiri kwamba Ukristo ni dini. Sio dini hiyo. Ukristo ni upatanisho, yani ile contact, ile relation, upatanisho ulio nao wewe na Kristo ndio Ukristo. Sisa, sio kwamba ni nini dini, hapana. Hiyo napita tu, sipendi kufanya hakuna ya ubishi, lakini napenda kuonyesha kitu kama hicho. Kwa hiyo wapendwa, hao wanaojiita wachungaji walielewa vizuri kwamba mtu wa Mwenyezi Mungu, aidha mtu anayemtumikia Mwenyezi Mungu anatakiwa avae vizuri, hawe vizuri, anapendeza. Hivyo ni hivyo. Kwa hiyo mnaweza mkashangaa maana hawako katika kweli, lakini ingawa wangekuwa katika kweli zaidi, hata namna ya nyinyi mngekuwa mnawalisha vizuri, sio kuwalisha kama jinsi wao wanavyokuja, wanakuja kuomba pesa, wanafanya nini, leteni sadaka. Mwenyezi Mungu ana haja ya sadaka, tena sadaka zenu wapi? Hiyo sio mada, maana inaweza ikachafua mambo mengine. Kwa hiyo hayo mambo wanafanya hivyo ni kwa sababu ya nini? Ni jambo ambalo lilitokea tangu zamani, linajulikana, lipo. Watu ambao wanaomtumikia Mungu kabisa katika uoga wa Mungu ni matajiri kiroho na kimwili, ni hivyo. Sasa jinsi tulivyosoma Ufunuo 133:1-2, kumradhi, Zaburi ya 133:1-2, ufunuo wake ni upi zaidi sana? Tunajua kwamba mafuta yanaposhuka kwenye ndevu za Haruni hadi kwenye vazi, maana yake ni kwamba mafuta hayo ni mfano wake Roho Mtakatifu, kama jinsi nilivyokuambia. Ni kama vile Roho Mtakatifu anayetawala hadi mavazi ya mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila kitu ambacho mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu, ambaye anatembea vizuri na Mwenyezi Mungu, kiko safi, kiko takatifu. Kiko takatifu. Nguo, nini, chochote ambacho atagusa, popote pale ambapo anapotembea panatakaswa. Sijui kama inaeleweka hilo, wapendwa wasikilizaji. Na ndio maana kitabu cha Mathayo sura yake ya 9 mstari wa 20 nasema hivi: mama mmoja mgonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12 alimfuata Yesu aiza Kristo nyuma, akagusa pindo la vazi lake. Hilo historia mnalijua vizuri. Huyu mwanamke huyu aliyefanya hivyo alielewa kitu fulani. Alielewa kwamba katika kitabu cha Kutoka kwamba mafuta yalitoka kwenye ndevu za Haruni zikashuka hadi kwenye vazi lake. Kwa hiyo tayari hilo vazi ambalo ni la Haruni, ambalo ni kuhani, litakuwa lina utukufu wa hali ya juu. Na ninapogusa vazi la Kristo ambaye pia ni kuhani, nitapona. Maana kila alicho nacho ni takatifu. Kwa hiyo nikigusa tu moja kwa moja. Na wakati huu mnapojua vizuri Kristo baada ya kuguswa na mwanamke, Kristo alisimama akasema, ni nani amenigusa? Lakini wakamwambia, mbona watu wengi wanakugusa? Lakini Kristo alijua kwamba kuna nguvu ambayo imetoka, na sio kwamba yote imetoka, lakini kuna nguvu ambayo imetoka. Akasema, ni nani amenigusa? Kwa sababu kuna mwanamke aliyemgusa katika imani, alijua kwamba mimi nikigusa hili vazi la huyu mtu tayari nimepona. Wengine watasema kwamba imani pasipo matendo haiwezi kata.
Kipindi hicho kitakuja, siwezi nikaingia haraka sana. Kwa hiyo mavazi ya mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu wa kweli, anamtumikia Mungu wa kweli, yanatakasika. Ni utakaso. Na kitabu cha Mathayo sura ya 17:2 nasema hivi: huko Kristo akageuka sura mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, na mavazi yake yakawa meupe kama mwanga. Ni kuonyesha kwanza, huu ni mfano kidogo mpendwa msikilizaji, wa kuonyesha mavazi ya Kristo kiroho jinsi yalivyokuwa. Hicho ni kitu cha kwanza. Thamani, utukufu ambao nguo hizo ambazo alizokuwa nazo zilivyokuwa kiroho kwanza. Sasa ikiwa ni hivyo, sasa kimwili itakuwa namna gani pia? Na kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21 inasema hivi: Mwenyezi Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Tunasoma hapa kwa sababu wengi nasema, na kipindi ambacho kimepita nimesema wengine wanasema kwamba Mwenyezi Mungu aliua, alichinja nyama akawapatia, akatoa ngozi, hapana. Mungu aliumba, aliunda, alitengeneza, sio kwamba alichukua mnyama. Maandiko yako wazi, ndio Mwenyezi Mungu akawatengenezea. Kuwatengenezea sio kuua. Ingekuwa angeua anasema kwamba alichinja mnyama akawatolea nani sijui akatoa ngozi. Mwenyezi Mungu hawezi akaua mnyama, kwa hiyo kwa sababu anaunda. Kwa nini tumuweke Mungu kama vile hawezi? Aliumba, aliwaambia mavazi akawatengenezea. Na hivi mnafikiria hayo mavazi ambayo Mwenyezi Mungu alimtengenezea ya aina ya ngozi, mnafikiria namna gani? Ni kama vile ngozi sijui hizi ngozi za mbuzi, au ngozi za ng'ombe? Hapana. Yalikuwa mavazi ambayo yanapendeza vizuri. Yanapendeza. Ikiwa kitu umefanyiwa na Mwenyezi Mungu kitakuwa namna gani? Cha kupendeza, eh? Kitakuwa cha kupendeza zaidi sana. Na kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 5 nasema hivi: ndio maana Kristo alipokuwa anakuja ulimwenguni alimwambia Mwenyezi Mungu, hukutaka tambiko wala sadaka, lakini umenitayarishia mwili. Na unaposhuka kwenye Waebrania 10 mstari wake wa 7 inasema, hapo nikasema niko hapa, e Mungu, kutimiza matakwa yako kama ilivyoandikwa juu yangu katika kitabu cha sheria. Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 12 inasema, naye neno akawa mwanadamu. Wapendwa, nikupenda kuonyesha kwamba Kristo, kwa sababu Yohana 1:1 inaleta, yani watu wanaendelea kusema kwamba Yesu ni Kristo ni Mungu na yeye ndio acha amuelewe vizuri. Hapo mwanzo kulikuwa hapo neno, hapo mwanzo kulikuwa hapo Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu alifanya akaingia kwenye aina nyingine ya neno, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kuwa neno, anaweza kuwa mwanga, anaweza kuwa upanga. Hivyo ndivyo ilivyo Roho Mtakatifu. Sasa ikafanyika kuwa neno na neno likafanyika likawa ndani ya Kristo. Aiza Kristo akabeba hilo neno. Hapo nakwambia kwamba Kristo alibeba hilo neno. Ikiwa Kristo anabeba hilo neno, ni kama vile mfano wa nguo, tuseme, tuchukue katika hali ya kiroho. Ni kama vile nguo ambayo amevaa. Ikiwa Kristo amevaa vazi ambalo tunaweza tukasema kwamba ni neno lake Mwenyezi Mungu, mfano, hilo vazi linaweza kuwa namna gani? Kwa hiyo tuko katika kiroho zaidi sana. Kwa hiyo ikiwa Kristo anabeba neno, ingawa hawezi akabeba neno kwa sababu neno ni kubwa sana. Sasa vazi lake mwenyewe Kristo ambaye anaye neno lake Mwenyezi Mungu linaweza kuwa namna gani hata kimwili? Mnafikiri anaweza kavaa tu nguo kama hizi ambazo tunaona kweli kweli wanatuonyesha kweli kwamba Kristo alikuwa anavaa hivi kweli? Hizi ni nguo ambazo mtu Mungu anaweza kavaa. N'importe quoi. Hapana, Kristo hakuwa hivyo. Na kitabu cha Ayubu, mpendwa msikilizaji, sura yake 29:12 nasema, uadilifu ulikuwa vazi langu. Uadilifu ulikuwa vazi langu. Kutenda haki kulikuwa kama joo na kilemba changu. Kwa hiyo nguo za Kristo, wapendwa wasikilizaji, zilikuwa na maana mbalimbali. Nguo zake zilikuwa kama vile nguvu. Nguo zake zilikuwa kama vile uweza, zilikuwa kama vile hekima, zilikuwa kama vile amani. Yaani kila kitu ambacho ni kizuri ni mfano wa hizo nguo ambazo alizokuwa akivaa. Maana unapomuona na mavazi yake yanaonyesha kwa upendo, yanaonyesha amani, furaha, faraja, uponyaji, hekima.
Hivyo ndivyo Kristo wetu alivyokuwa, sio kama jinsi wanavyokuja kutuambia kwamba Kristo yeye alikuwa maskini, alikuwa akivaa manguo ya ajabu ajabu. Sasa ikiwa ilikuwa manguo ya ajabu ajabu, kwa nini wanajeshi wachukue na wagawe mavazi yake? Isaya sura yake ya 61 mstari wa 10 nasema, nitafurahi sana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, nafsi yangu itashangilia kwa sababu ya Mungu wangu. Maana amenivika vazi la wokovu, amenivika vazi la wokovu, amenivalisha vazi la uadilifu, kama bwana harusi ajipambavyo kwa shada la maua, kama bibi harusi ajipambavyo kwa johari zake. Kwa hiyo wapendwa, wanaposema kwamba vazi la wokovu ni kama vile Kristo alivyokuwa akipita yule mwanamke ambaye alikuwa na damu, alikuwa anavuja damu kwa kipindi cha miaka 12, alienda kumgusa, amepata wokovu, amepona, ameokolewa. Sasa kwa nini Kristo mnaweza mkasema kwamba yeye alikuwa ni masikini? Kwamba labda alikuwa akivaa mavazi ambayo hayapendezi, sijui yako hivyo hivyo tu, ni kikanzu tu ambacho kina uchafu na vingine. Hakuwa anabadilisha? Hapana. Ikiwa mjui kitu mnajiachia tu, ni vizuri. Na kitabu cha Zaburi ya 22:18 nasema, wanagawana nguo zangu na kulipigia kura vazi langu. Kwa hiyo Daudi wakati anaposema hapa, na ndio maana waambia watu wengine hawaelewi Zaburi. Wanasema Zaburi ni nyimbo tu. Mnamaanisha nini? Zaburi kuna ufunuo, kuna unabii ambao unajaa zaidi sana. Maana unapoangalia Zaburi ya Daudi utakuta ni mambo ambayo ni ya Kristo mwenyewe ambaye alipitia. Wakati Daudi anaposema hii mezali ni unabii, anasema kwamba wanagawana nguo zangu na kulipigia kura vazi langu. Wakati gani ambapo waligawana nguo za Daudi na kupigia kura vazi lake? Hapana. Ulikuwa unabii ambao ni wa Kristo ambao atakuja. Unabii ambao utakuja. Ulikuwa bado haujatimia, lakini ulikuja na ulitimia. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lilitakiwa tu kufika. Kwa hiyo swali linabaki ni hilo, kwa nini wanajeshi wagawane nguo za Kristo? Waligawana nguo za Kristo maana kitu cha kwanza walijua kwamba hizo nguo ni za thamani kubwa sana, kwamba wanaweza wakaziuza, wanaweza kupata pesa za kutosha zaidi tena na zaidi. Hicho ni cha kwanza. Pia walijua kwamba hizo nguo za Kristo pia ni zenye utukufu, zenye utukufu mkubwa. Kwa hiyo labda zinaweza zikawaponya hata sijui. Maana wengine labda hata kile kipindi wakati Kristo alipokufa, hata wakati ambapo Kristo labda anaweka hata mguu na wewe labda ukiweka hata mikono labda unaweza ukapona. Vyote inawezekana. Kwa sababu Kristo hakuwa kama gisi watu wengine wanaweza wakamchukulia kwamba alikuwa mtu hivi hivi. Hapana. Alikuwa na utukufu wa hali ya juu. Ndivyo alivyokuwa. Kwa hiyo hilo ndio sababu, hiyo ndio sababu kuu wanajeshi wachukue vazi, aidha mavazi ya Kristo na wagawane. Kwa sababu alikuwa na thamani ya kutosha zaidi sana, kwamba wakiauza umasikini unaishi. Maana Kristo alikuwa akivaa mavazi ambayo ni ya bei, marke, alama za hapana yenu ya Dolce Gabbana, Gucci. Labda wengine hata sasa alikuwa na marke gani, aidha marke gani, aidha alama gani walikuwa wakivaa, sijui, lakini zilikuwa za alama. Si tumesoma namna gani nguo zao zilivyokuwa zimeundwa. Na kitabu kingine ambacho ni cha pili cha mwisho sasa ni Yohana 19:23 inasema hivi: askari walipokwisha msulubisha Kristo, walizichukua nguo zake wakazigawa mafungo mane, fungo moja kwa kila askari. Kwa hiyo walikuwa askari 4 ambao walichukua mafungo. Hizo nguo zote Kristo zilikuwa za namna gani? Alikuwa amezivaa zote. Zilikuwa nguo za namna gani? Maana wakati tunapoangalia hii mafilamu zao wanaonyesha yuko na kanzu tu moja, wanamtoa, anabakia sijui na kale kasalupete sijui wanaita namna gani, wanamweka kumsalaba, wanamporte kwa. Kwa hiyo walifanya mafungo 4, wakazigawanya mafungo 4, fungo moja kwa kila askari. Walichukua pia na kanzu yake. Hapo sasa ndio wanasema sana kanzu. Kwa hiyo alikuwa na mavazi mengine na kanzu sasa. Wakachukua na kanzu yake pia. Kanzu hiyo ilikuwa imefumwa Kwa kipande kimoja tu bila mshono. Sijui ni aina gani, namna gani walivyokuwa wakishona. Kwa wale ambao wanajua kushona labda wanaelewa. Kwa hiyo Kristo hakuwa na ile kanzu ambayo mnajua tu, hapana. Alikuwa na nguo zingine ambazo ni za thamani. Sio ile kanzu moja ambayo watu wengine wanakuja kuonyeshwa tu kwenye filamu na picha kwamba ndio hiyo tu, hapana. Na viatu hatujagusia. Sio hii ya wazi ambayo tunafikiri na wengine. Kristo alikuwa akivaa mavazi na viatu na vingine ambavyo ni vya thamani tu. Na kitabu cha mwisho ni cha Yohana sura yake ya 19 mstari wa 24 ambaye inasema, basi hao askari wakashauriana, tusipasue, wasipasue nini ile kanzu, ila tuipigie kura itakuwa ya nani? Sasa kwa nini waichukue? Tunajua kwamba Kristo alipigwa pigwa kabla ya kuwekwa kwenye mti. Walimpiga, kanzu yote ilikuwa damu, yani iliharibika kabisa. Sasa kwa nini wasipasue kama Kristo alivyosema? Lakini labda wangepasua kila mtu angepata kipande kipande, lakini wanasema kwamba hapana, tufanye tu tupige kura, kila mtu ambaye ataibeba aibebe, maana wanajua umuhimu na thamani ya kanzu hiyo. Kwa hiyo ilikuwa na thamani sana. Kwa hiyo kwa wale wote ambao mkisikia kwamba kwa nini wanajeshi wakati Kristo aliposulubiwa walichukua mavazi yake wagawana, ni kwa sababu yalikuwa mavazi ya thamani sana. Kimwili yalikuwa na thamani, ambapo wanaweza wakauza, watakuwa matajiri, watapata pesa sana. Na cha pili, walijua pia kwamba ni mtu ambaye ni mtakatifu, ambaye mavazi yake pia yalikuwa takatifu. Ni huu ufunuo kidogo ambao Mwenyezi Mungu alipenda mpate kujua kwa nini wanajeshi waligawana nguo za Kristo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana.